Amesema Oktoba 5, 2021 jijini Dodoma na mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Jaji Mstaafu Mathew Mwaimu, katika maadhimisho ya kimataifa ya walimu duniani, ambapo amesema tume hiyo itaendelea kuwa mstari wa mbele katika kutetea haki za walimu.
Walimu na wenyewe wana maeneo ya shughuli ambazo tunazifanya. Tunazungumzia haki ya elimu, ikiwa na maana kwamba haki ya elimu lakini ni pamoja na haki za walimu wenyewe. Sasa sisi kama tume ambao jukumu letu kubwa kabisa ni kutetea na kuhifadhi au kuimarisha haki za binadamu, tuliona kwamba ni vizuri kushiriki katika siku hii ya leo ili angalau tutoe mchango kidogo, ukiacha mchango uliotolewa wa fedha kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii, lakini angalau tuzungumze mawili matatu kuhusu haki za binadamu.
Kwa upande wake, makamu wa rais Chama cha Walimu Tanzania CWT, Dina Mathamani amesema katika maadhimisho ya walimu duniani wameandaa kongamano litakalojadili changamoto zinazowakabili walimu.
Tumeona kwamba tutakwenda kuona nafasi ya Chama cha Walimu katika kutetea na kulinda haki na maslahi ya walimu Tanzania, na pia tutajadili kwa pamoja changamoto zinazowakabili walimu na mapendekezo ambayo tutaweza kutoa kuweza kukabiliana na changamoto hizi. Sisi Chama cha Walimu Tanzania, kwanza tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa wanayofanya kuhakikisha kwamba Watanzania wanaelekea katika kuwa na mazingira mazuri kwa kuboresha miundombinu ya elimu na miundombinu nyingine. Tutoe tu wito kwamba waendelee kutuamini sisi walimu, lakini pia waendelee kufikiria maslahi ya walimu, hasa mishahara yao, ambapo tumeahidiwa kwamba mwaka kesho tutapandishiwa mishahara. Sisi walimu tunatulia, tunasubiri mwaka kesho tuone mama anafanya nini kwa ajili ya walimu.
Mkurugenzi kutoka asasi ya kiraia Haki Maendeleo, Wilfred Warioba amesema ni vyema wadau mbalimbali kuunganisha nguvu ya pamoja katika kuandaa walimu kimafunzo na kiusalama wa kiteknolojia dhidi ya mazingira hatarishi ili kukabiliana na changamoto za kiteknolojia.
Hivyo basi, Haki Maendeleo inaiomba serikali na wadau mbalimbali kwa ujumla wetu kuunganisha nguvu ili kuhakikisha kuwa walimu wanaandaliwa kimafunzo, kiusalama na hasa makundi yaliyo katika mazingira hatarishi, vulnerable groups, wakiwemo walemavu na walimu wa kike ambao mara nyingi huwa wanakumbana na changamoto mbalimbali ambazo ni kama cyberbullying na online harassment. Ili kuweza kukabiliana na changamoto hizi za teknolojia, Haki Maendeleo inapenda kuwakaribisha wadau mbalimbali kushirikiana nao hasa kwenye eneo la usalama wa kidijitali katika kuhakikisha tunapata raia wema wa kidijitali ambao wanajulikana kwa sasa hivi kama responsible digital citizenship.
Maadhimisho ya siku ya walimu duniani hapa nchini yamekwenda sambamba na kauli mbiu isemayo walimu kiini cha kuhuisha elimu. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni